Kwa hiyo sasa hii njia ndo inatokea hapa. Eh?
Inatokea wapi? Si inatokea barabarani.
Hii inatokea barabarani.
Eh.
Hapa tena tunapitia hapa. Alafu mbona mapoli mapoli tu bwana dada na wewe bwana, ndo nini sasa hivi? Eh?
Poli poli ya wapi?
Ona huku kote tumepita huku tunapangua nyasi, tunapangua nyasi, ona tumetokea kwenye mahindi sasa hivi tunaenda kwenye michongoma. Eh? Ah.
Mimi nashindwa kukuelewa. Maana hii ndio njia tunazopita kila siku. Wewe unaniambia sijui michongoma nini? Hizi ndio njia zetu za kila siku tunazopita hivi. Unataka tupite juu kweli?
Mimi bwana ningejua mambo yenyewe kama ndo haya. Ah, mimi hata nisingekuja bwana. We stori zote zinazosikika zile rafiki yangu nakuja mimi kuleta huku huku ili iweje? Eh?
Stori gani?
Ah. Mimi ujue mimi nimetoka huko najua kabisa naenda Dar, naenda Dar, naenda kuenjoy.
Umeanza.
Umeona bwana, naenda Dar nafika sehemu fulani hivi tap na kanyaga vigae tu. Huku kutwa na kanyaga michanga na kanyaga nyasi, miba ile ile kama nilipotoka huko kijijini. Ndio nini? Sasa ona kaa Dar sehemu gani? Eh?
Sasa kwani hapo uko wapi? Hii ndio daa yetu, hii ndio daa. Ukisikia daa ndio hii.
Ah.
Wewe unataka uende daa gani?
Dar kuna mashamba daa gani bwana? Ah. Mimi bwana mimi sijapenda bwana.
Hivi si vyote vya watu wanaamua mtu bado hajajenga anaamua alime mahindi.
Sasa huku kuna tofauti gani na kule nyumbani? Huku kuna tofauti gani eh? Cheki hii mijani kibao rafiki yangu, unapiga miti kibao. Wewe kwa nini uamue kuja kukaa huku? Mbona watu wengine wanavyosimulia stori za dawa wanakaa sehemu nzuri tu. Wewe unakuja unakaa sehemu kama hizi rafiki yangu. Ah, wewe unakaa Dar tena polini.
Kwa
Sasa huku bosi, bora ungebaki nyumbani kule.
naomba nikuulize. Wewe tegemea ukija leo utakuta daa ipoje?
Ami mji unawaka, migorofa kama hapa tupo hivi tap, unakuta ile mazingira yamenyooka, wanapita watu wamependeza. Kwani zile sehemu twende tukakaa hizo sehemu. Ah, wewe unakaa huku Dar kweli, huku unakaa huku Dar kweli.
Pia nikwambie kitu kimoja.
Eti Kipunguni kunaitwa Kipunguni huku kweli?
Ndio Kipunguni kwetu ndio. Na hii ndio Dar es Salaam, ukisikia Dar es Salaam ndio hii.
Ah. Ah.
Uko unapopasema wewe uko ni huko sijui wapi Masaki sijui Oysterbay. Kule sasa ndio kwa matajiri. Kule ndo hamna sijui mashamba hamna nini. Tunatofautiana huku ndo sisi tuko Makapuku ndo huku mwisho wa mji ndio tunaokaa huku Kipunguni.
Sasa si bora ungekaa tu nyumbani kuliko kusema oh, mimi nipo Dar, najua kabisa mimi nakuja sehemu salama, unanifikisha sehemu kama. Yaani tangu nimetoka huko kama nakanyaga upupu njia nzima. Hapa kwenyewe nawashwa. Nawashwa kweli kweli rafiki yangu. Nini maana yake?
Tatizo nyinyi watu wa mikoani nyinyi mkiaga huko mikoani.
Ah.
Wote wanatoka huku Dar wakija huko wanawadanganya, wanawapotosha. Kwa hiyo wanategemea ukija huku Dar hamna mashamba. Ukija Dar hamna vumbi, hamna vichochoro, si ndio? Umwangalie. Wewe utafikiri ulikotoka vile umetoka sijui kwenye magorofa, wakati umetoka kwenye hali kama hii.
Ni bwana hapa sikumbuki njia. Kumbuki njia kabisa, na huku mimi pananichosha. Nakwambia kabisa. Twende tukakae Dar sehemu ambayo kabisa watu wanaozungumziaga. Unakaa unaona watu wanakunywa bia, watu wanafanya nini? Umeona bwana? Wadada wanapita na nguo zao zile kama unavyoona kwenye TV. Huku Dar sehemu gani? Huku Dar machimbo rafiki yangu. Mimi sitaki mambo kama haya bwana.
Wewe una hela kwenda kukaa huko.
Wewe si ndio umekuja huku sasa, umekuja huku kufanya nini?
Nimekaa huku kutokana na hali yangu ya kifedha inavyoniruhusu, ndio maana nimekaa huku chumba 30,000.
Ah.
Kule kwa mwezi unakuta nyumba ya milioni 5. Mimi naweza milioni 5 kwa mwezi. Eh?
Ah.
Unasikia hiyo? Hiyo ndege. Kule kwenu mkoani kuna ndege zinapitaga hivyo? Hii ndio Dar, ndege muda wote.
Kwa sasa unataka kusema huku unakaa kwa muda gani?
Ndio muda wote, ndio maisha yangu nimeamua kuanzisha huku.
Ah, bwana dada, bwana dada bwana. Mimi tutakuwa tutembeleani bwana. Kama ndio hivi mimi sasa bora tu nirudi nyumbani rafiki yangu. Wewe mtu unakaa huku huku, huku unaishije bwana? Huku kama kule tu nyumbani yani. Hali ngumu ile ile, majani majani yale yale. Umeona bwana, duka unalifuata mbali vile vile. Yani hii daa gani? Kumbe daa ndo kuna tabu hivi. Eh?
Yaani nakuonea huruma sana ndugu yangu. Nakuonea huruma. Yaani unajua nakuonea huruma. Hasa maisha ya Dar ukiendekeza hivyo unapoteza ubingwa. Sio. Yaani ukiendekeza hivyo Dar ukae nyumba nzuri, sijui nataka nikakae wapi, sijui maisha mazuri, unapoteza ubingwa. Sio muda. Sijui unanielewa?
Wewe unataka kuongea nini?
Utakuwa mwenzangu sasa hivi.
Sasa hayo matusi bwana.
Endelea na tamaa zako. Sio matusi. Wenzako hivyo wakija kutoka mikoani, wakija huku Dar, wakipambana na hali ngumu kama hizi changamoto, wanaishia kwenda huko. Mtu anapewa gari, anapewa nyumba, anaishia kuwa mwanamke.
Wewe kwa nini ukae huku? Wewe kwa nini ukae huku bwana?
Ndio hali yangu inaruhusu nikae huku, unataka nini sasa?
Kaa Sinza huku anapaita Tabata, sijui kuna bata. Wewe unakujaje kukaa huku bwana? Huku Dar kweli rafiki yangu.
Ndio umefika. Pambana, kapange huko Tabata, kapange huko Masaki Sinza. Wacha, utajua mwenyewe utaenda wapi, utarudi huku, utaenda huku, utaenda Masaki, utaenda Sinza.
Usinifanyie hivyo bana. Dada. Wewe. Wewe.